Unakotoka Central, kwa sababu ya population ndio maana ukasema one man one vote one shilling. Hebu tatueleza tu ni kwa nini unaona kama hiyo one man one vote one shilling ina
Kericho na Nyeri ni pahali iko ni gani iko na watu wengi?
Ndio nataka kujua sasa hiyo, nieleze.
One man one vote one shilling sio formula ya kusaidia watu ya Mount Kenya.
Yeah.
Ni mambo ya equity, ni mambo ya kusema tugawe mali ya Kenya kwa usawa, tuangalie kila Mkenya apate haki yake. Ni makosa sana tukipata pale Chepalungu, kwa sababu population iko juu sana. Basari ikigawa mtoto anapata shilingi 3,000, 4,000, 5,000 maximum. Kwingineko sitaki kutaja ni wapi, wanapewa mpaka 70, 80,000. Usawa uko wapi? Na mtoto ni moja. Mimi nilikuwa nasema si pesa kama ni ya basari, tugawe kwa Wakenya wote
Kwa kila mtoto apate sawa,
apate sawa, alafu times the number of people in that constituency. Hiyo tu. Mimi sikusema ati wala wakose ndio wao wapate. Nasema hapana, mali ya umma iwekwe hapa kwa meza,
watoto wote wakuwe sawa.
watoto wote wakuwe sawa. Kama ni kujenga hospitali, kama pale say for example Kericho town, ile hospitali iko pale inatakana vitanda ngapi kulingana na wingi ya watu? Kama inataka vitanda 2,000, iwekwe vitanda 2,000. Okay? Pale Kabartonjo labda population iko chini kidogo, ile hospitali inatakana pale ni ya vitanda 150, lakini kila mtu amepangiwa kitanda yake. Hiyo ndio one man one vote one shilling. Sio kusema ati pesa itolewe sehemu ile ipewe wengine. Pia kwa hiyo formula tulikuwa na ile kitu inaitwa affirmative action and equalization fund. Wale watu ambaye wamebaki nyuma kidogo because of geographical reasons and other factors waangaliwe. Hiyo tu ndio nilikuwa nasema, nikaambiwa ni ukabila. Lakini watu ya Western Province hiyo formula ingewasaidia, watu ya Rift Valley hiyo formula ingewasaidia, watu ya Mlima Kenya hiyo formula ingewasaidia. It is a formula for the people of Kenya. Na mimi sikuongea juu yake kwa sababu ya watu ya Mlima, nilikuwa naongea because I believe in fairness and equity. Because it's good to have equity. Watu wote wakuwe sawa Kenya. Hapa Ruiru juzi mheshimiwa amefanya basari pale, kulitokea watu 40,000. 40,000 wale walijitokeza, akapatia watu 8,000, 32,000 wakarudi nyumbani because population ya hapo constituency hiyo ni 800,000. So where is the fairness? Then some other constituency wanapeana basari mpaka watu waende ng'ambo. Pesa yote imegawa, kila mtu amesomeshwa, imebaki unapatiwa scholarship kwenda ng'ambo na basari. That is all I was saying.
Naibu Rais, swali langu ni sawa tu na ya Edwin Kwambaye kwamba Wakenya sasa hivi wanaona serikali ya Kenya Kwanza imewafinya sana, na wakati mlikuwa mnaingia serikali kulikuwa na issue ya COVID, uchumi haikuwa inafanya vizuri, na Wakenya wanasema mlianzisha story ya SHA yenye inaanza kesho, kuna hii story ya Maisha Card. Wakenya wanaona huenda hii serikali inawafinya, hawasikii huko mashinani. Na kuna hili swala pia ambalo linalingana na hiyo. Kuna huyu kijana anaitwa Morara Kebaso ambaye ametembea kila mahali Kenya akiangalia ma projects yenye serikali inafanya. Kulingana na wewe, serikali inafaa ikamilishe projects kwanza yenye ilikuwa tayari ishaanzishwa ama ianzishe upya? Alafu la mwisho ni serikali za county. Kwa sasa kuna shida kubwa sana. Serikali wa county wanashikilia kwamba wanahitaji 400 billion na treasury wanasema hatutawapatia hiyo. Wewe kama unaketi katika hizo shughuli, kulingana na wewe, serikali za county inafanya kazi, na hapo hapo uhusiano wako na governor wa Nairobi iko aje? Sababu tulikuwa tunaona mvurutano, watu wanasema governor wa Nairobi afanye kazi, na vile vile serikali za county. Serikali za county ziko na uwezo ya kufanya kazi vile inatakikana? Ndio swali langu.
Kwanza stalled projects.
Ni maoni yangu na ni msimamo ya serikali pia ya kwamba tukamilishe zile projects ambaye zilikuwa zimeanzishwa na serikali hapo kitambo. It makes sense to complete zile project ambaye tulianzisha kabla hatujaanzisha zingine mpya. Hiyo ndio msimamo wetu kama serikali, but ukweli ni kwamba pia tumekuwa na matatizo mengi ya kiuchumi, kwa sababu tulipoingia pale deni ilikuwa kubwa na deni inaendelea kuzidi. Unajua tangu finance bill ianguke, zile pesa tungeokota hakuna, so iko shida mingi, lakini ile ambayo inapatikana tunataka tuangazie sana, tukamilishe zile miradi ambayo zilikuwa zimeanzishwa, kwa sababu tayari pesa zimewekwa ndani ya hizo miradi. Vile umesema kuna mipango mingi ambaye haifurahishi Wakenya. Msimamo wangu ni kwamba tuendelee kusikiza Wakenya kwa sababu hawa ndio wametupatia kazi, na nimeshukuru kwa sababu rais kwa hii maneno ya University Financing Model aliweka kamati ya kusikiza maoni ya wanafunzi na wazazi. Hiyo ndio uongozi, kwa sababu sisi tunatawala na tunaongoza Wakenya, na hao Wakenya maoni yao ni ya maana. Kwa hivyo tuendelee kusikiza wananchi, na katika zile policies tumelete mpya na labda wanakuwa na shida na hizo policies, tuendelee kufanya public participation, tuendelee kuwasikiza. Mimi sina shida lolote na gavana wa Nairobi, sina shida na gavana wowote katika Jamhuri ya Kenya. Lakini sisi, mimi na president, tukifanya campaign, kuna ahadi mingi sana tulitoa. Ahadi moja tulitoa ni ya kwamba katika serikali yetu hatutabomolea watu makao yao bila kujua wataenda wapi. Ahadi tulitoa ni ya kwamba hatutavunja mali ya wananchi kwa njia ya kinyama, tukiwaondoa kutoka sehemu fulani mpaka sehemu ile ingine. Hiyo ndio imekuwa shida yangu, kwa sababu hapa Nairobi pia huyu gavana nilienda kumfanyia kampeni, kwa sababu watu ambaye wananisikiza ni wengi katika Nairobi, karibu 500,000 ambaye ni watu ambaye tunaelewana, na nilipigia debe na hawa wakampigia kura. Sasa kukiwa na shida, kama hawasikizi vizuri ama hawaendeshi vizuri, wananitafuta mimi, kwa sababu mimi nilikuwa pale kumwambia huyu gavana kwa maoni yangu anafaa, na wakampigia kura. Sasa wakiona kuna jambo haitembei vizuri, wananitafuta na mimi naongelea juu ya hilo jambo. Juzi nimeenda hapo kwa soko ya Marikiti kuwasikiza, kwa sababu waliniambia hawasikizwi, na nikawasikiza na nikatoa maoni, na ninaona ya kwamba maoni waliniambia na nikasema iko dalili ya kwamba inasikizwa. Serikali za kaunti zinafanya kazi. Ni kweli tuko na upungufu wa pesa karibu mwezi mbili, mwezi karibu tatu, kwa sababu ndugu yangu hakuna pesa imewekwa pahali kwa store ya serikali. Hawa counties tunawapatia mwaka huu karibu 380 billion, ilikuwa 400 billion. Tukaketi hapa kwa IBEC baada ya finance bill kuanguka, tukapunguza na bilioni 20. Hiyo 380 billion lazima tuokote kwa Wakenya ndio tuwapatie. Na hii pesa tunawapatia inaokotwa kila siku na wanapewa. Na hii pesa inapeanwa vile imekuja. The first priority ya ile pesa inapatikana ni kulipa deni, kwa sababu deni ni ya nchi za kigeni na ingine ni ya mabenki za hapa. Is the first priority ni kulipa deni. The second priority ni kulipa mishahara. Okay? Tukishamalizana na mishahara, tunashughulikia essential services kama jeshi la kitaifa, security services zinapatiwa priority ya kwanza. Tunarudi hapo tunashughulikia mambo ya shule, mambo ya watoto, ile ya capitation inapeanwa. Sasa unakuta labda kaunti za ingine iko priority number 4, number 5. Na si ati kwa sababu ugatuzi hauna umuhimu, ni vile mambo iko. So tumekuwa hapa na magavana tukifanya mkutano kila wakati na tunajaribu sana tukishaokota pesa kiasi fulani tunawapatia, na nafikiri wiki ijayo watapata kitu fulani waweze kusukuma. Hii ni hali ya kila mtu kukaza kamba, sio magavana peke yake, sio county government peke yake, hata serikali kuu tunakaza kamba, kwa sababu hali ya maisha ni ngumu kiasi.
Kwa sababu ya ile mapato ambayo tunapata katika revenue collection yetu na KRA.
Okay.
Kuna niombe tu swali moja, naibu wa rais.
Yes,
Kumekuwa na tetesi kwamba tofauti yako na rais labda ilianzia kwa kazi fulani ama contract fulani ambayo wewe kama naibu wa rais ulikuwa na interest nayo, na wakati president alikataa kukubalia hilo, kukaanzisha shida kati yako na yeye.
Hakuna kitu kama hiyo. Mimi sina haja.
Si ukweli?
Ukijibu ya Edwin kwa sababu inashikana, ule siku moja gongea rais meza ukihitaji 8 billion uresign.
Wacha nikwambie kitu ya kwanza, mimi na rais hatuwezi kosana mambo ya kandarasi yoyote, kwa sababu mimi sina haja na kandarasi yoyote katika serikali, na nimekueleza vizuri sana. Mimi nilikuja kwa hii kazi nikiwa na mali yangu kidogo na inanitosha. Kwa hivyo hiyo ni madai ambayo haina msingi yeyote. Na mapili, kusema mimi nimegongea rais mesa, hiyo pia ni upuzi mtupu. Mimi sina haja ya kugonga mesa ya rais. Nigonge kwa sababu gani? Mimi mambo ya kusema ati nijiuzuru nipewe pesa, kama ningetaka pesa, siku William Ruto alikuwa deputy president, nilikuwa natafutwa usiku na mchana nipewe pesa. Mimi kama ningekuwa malaya ya pesa, singekuwa na President William Ruto, ningekuwa pande ile nyingine. Mimi hapana malaya ya pesa. Mimi sina haja na pesa, na mtu yote kusema mimi naweza pewa pesa ati nijiuzuru ni kunikosea heshima. Mimi ni mtu ambaye ninajiheshimu sana, na nimekuambia pesa zilikuweko wakati ule kulingana na ushawishi nilikuwa nayo Mlima Kenya na ile kazi nilikuwa nafanya ya kumsaidia President William Ruto. Nilitafutwa mara mingi sana na nikakuwa offered pesa mingi sana, na hata rais anajua, na mimi nikakataa kwa sababu mimi tabia yangu si ya aina hiyo. Mimi ni mtu ambaye nimejifanyia kazi yangu, nimejitafutia ile kidogo niko nayo na ninanitosha, na mimi siko kwa siasa kwa kuwa malaya ya pesa, na hakuna siku mimi nitafanya umalaya ya pesa. Na mtu yeyote ambaye anasema mimi naweza dai hiyo pesa ni kunikosea heshima, na ningetaka mtu yeyote atoe ushahidi. Mimi nilipoteza pesa mingi sana kwa biashara, kwa mambo mingi, kwa sababu ya kusimama kwa Rais William Ruto. Kampuni zangu zilifungwa mwaka 4, sikufanya biashara yoyote. Na hapo awali nilikuwa nafanya biashara mingi sana na serikali na kupata pesa mingi sana. Na sikulalamika na sikuitisha hiyo pesa na sikushughulika wala ati nimepoteza pesa. Hata wakati hiyo watoto yangu walikuwa wameniambia, "Daddy, wachana na hii maneno, si uendelee na biashara, uendelee ufanye mambo zako." Nikasema hapana, huyu William Ruto ni rafiki yangu, hajanikosea, hajakosea watu wetu, sioni makosa yake. Mimi siwezi muacha kwa sababu ya biashara, siwezi muacha kwa sababu ya pesa. Mimi ni mtu ya aina hiyo, na ni makosa kubwa sana na ni aibu kubwa sana mtu yeyote ambaye ananijua mimi akijua msimamo wangu siku nilisimama na William Ruto, nikitishwa, nikiambiwa nichukue pesa nimwache, sikumwacha siku hiyo kwa sababu ya pesa.
Your Excellency,
Saa hii ndio nimekuwa mtu ya pesa, sina haja na pesa yote.
Your Excellency, pia tukiwa bado kwa hiyo laini, katika constitution ile ya mbeleni kulikuwa na mambo ya makamu wa rais na kukawa kwamba makamu wa rais alikuwa anafanya kazi at the whims of the president. Enzi akina Kalonzo Musyoka, hata Musalia Mudavadi aliwahi kuwa makamu wa rais na hata marehemu George Saitoti. Constitution ya 2010 ikajaribu kutaka ku cure hiyo kazi ya kufanya kazi katika at will of the president. 2010 constitution ikaweza ku entrench the deputy president akuwe ni substantive arm of the presidency. Hapo by 2016, 2017, hapo 2018, tukaanza kuona kwamba zile dhuluma za rais katika akielekeza makamu wake ama akielekeza deputy president wake, tukaona kwa wakati wa William Ruto akiwa deputy president aliweza kushtumiwa, akaitwa majina mengi, akataka kusumbuliwa katika serikali. Na vile mlikutana, nakumbuka kabisa mkisema kwamba makamu wangu wa rais hataweza kupitia vitu ama maneno ama mambo yenye nilipitia mimi mwenyewe. Lakini saa hii 2 years down the line ikawa kwamba yale yale masaibu yenye president sasa wakati alikuwa deputy president anapitia, sasa tunaona unaipitia. Kwa maoni yako, unaona kukiwa hii hygiene ya deputy president, the jinx yenye iko katika kiti ya deputy president, kwa sababu wewe unakalia kwa hiyo kiti, ni tabu gani iko kwa hiyo kiti?
Sasa hiyo, lakini ndugu yangu, hiyo swali Ningependa ukipata nafasi utafute President William Ruto, umuulize swali, umuulize, "Wewe President William Ruto, ulisema kwa mdomo yako mchana